Wiki hii katika Maisha na Afya bado tunaendelea kuangalia tatizo la virusi vya korona ambavyo vimekuwa tishio na kuleta hofu duniani. Vilevile tutaangalia soko la wanyama nchini China, mahala ambako inasemekana ndipo virusi vya korona vilipoanzia, na mafanikio ya operesheni ngumu ya kuwatenganisha mapacha walioungana huko Nigeria. Karibu ndani ya dakika 15 za kipindi cha Maisha na Afya. Jina langu ni Mkamiti Kibayasi. Hadi wakati huu dunia bado inazungumzia virusi vya korona ambavyo vimeanzia huko nchini China. Kulingana na ripoti za afya, kirusi hiki kinaweza kusambaa kutoka kwa binadamu mmoja hadi mwingine. Je, unaweza kuambukizwa vipi korona? Kutoka chumba chetu cha habari, Kenneth Bwire anaisoma ripoti kamili.
Virusi hivyo vya korona vinaweza kusambazwa kupitia matone ya hewa kutokana na mtu kupiga chafya au kukohoa. Inaambukiza haraka mahala ambapo watu wanakaribiana, kwa mfano majumbani, hospitali au mahala popote ambapo mtu yupo umbali wa chini ya mita 1 kutoka mtu aliyeambukizwa anayekohoa au kupiga chafya. Inaweza pia kusambaa kwa kushika mahala ambako virusi vipo, halafu ukajishika mdomo, pua au macho. Virusi hivyo vinavyofahamika kama 2019 nCoV vinaweza kuishi kwa siku chache katika mazingira ya unyevunyevu, kwa mfano matone na vinginevyo. Maisha ya virusi hivyo yanaweza kuishi kwa kiasi cha saa 3. Hatari ya kupata virusi baada ya kugusa kitu chochote kilichoingia kutoka China ni ndogo sana. Kama ilivyo kwa virusi vingine, virusi hivi haviwezi kuishi kwenye joto kali, hivyo basi hakuna hatari katika kula nyama iliyopikwa na kuiva vizuri. Tahadhari ya jumla juu ya kujikinga kusambaa kwa kirusi hiki ni kuosha mikono mara kwa mara na kusafisha kadri iwezekanavyo eneo lililotumika. Virusi vya korona vinatokana na familia kubwa ya virusi ambavyo kimsingi vinaambukiza wanyama. Hata hivyo, vinaweza kuambukiza binadamu na kusababisha dalili zinazofanana na zile zinazosababisha homa kali ya mafua na mafua ya kawaida, na wakati mwingine husababisha matatizo makubwa ya kupumua miongoni mwa watu wadhaifu wenye kinga ndogo ya mwilini. Virusi vinasambaa kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine kupitia hewa au kupitia mtu aliyeambukizwa au badala ya kugusa vitu vilivyoguswa na virusi hivyo, hususan katika msimu wa majira ya baridi. Virusi vya aina mbili ya korona vimewahi kusababisha mlipuko mkubwa wa ugonjwa hata kusababisha vifo. Nayo ni yale yaliyosababishwa na virusi vya sasa ambavyo vilidumu kati ya Novemba mwaka 2002 na Julai 2003 na MERS ama MERS iliyofahamika kwa mara ya kwanza huko Mashariki ya Kati mwaka 2012. Hadi sasa hakuna dawa au chanjo maalum dhidi ya virusi hivyo vya korona.
Wakati huo kumekuwepo na hofu kubwa barani Afrika juu ya tatizo hili la ugonjwa unaosababishwa na virusi vya korona. Hebu tusikie zaidi kinachoelezwa.
Sasa watu wajiepushe kuenda China. Tunajua ndugu zetu wafanyabiashara wengi wanajielekeza huko. Tumewaarifu kuweza kuambeshe, hiyo itaweza kutusaidia, lakini inaonekana kunaweza kuwa wale ambao walikuwa wamefika huko na pengine wenyewe wanaweza kupata bahati ya kutoka huko kama wanaingizana huku kwetu. Tumechukua mipango, yeyote ambaye anatokea ndani ya nchi hiyo lazima awekwe kwanza pembeni na aweze kuchunguliwa kwa uchunguzi muda wa siku 14, ndipo anaweza sasa kuruhusiwa kurudi kama dalili hizo hazionekane, kama hatari yoyote haionekane kwake.
Yeah, I think it is a big concern. I think, not only for Africa, but for the whole world. The reports that are coming out, particularly the wide range of symptoms and that people can be very mildly ill and that very mildly ill people can transmit on is concerning in terms of, obviously it's much more difficult to identify mildly ill people and quarantine them.
Nadhani ni wasiwasi mkubwa sio tu kwa Afrika lakini pia kwa dunia nzima. Ripoti ambazo zinatoka zinaeleza kwa mapana dalili za ugonjwa huo na namna mtu anavyoweza kumwambukiza kirahisi mtu mwingine. Kwa hivyo inatisha, kwa sababu ni vigumu kumtambua mtu ambaye bado hana dalili za ugonjwa huo Na kisha kumweka katika karantini.
And also the fact that in countries, very developed and well-resourced There are still secondary cases. Obviously, this is concerning to those of us in countries like South Africa.
Ukiangalia nchi ambazo zinaendelea, ambazo zina rasilimali za kutosha, bado zinataabika juu ya kesi zinazotokana na virusi vya korona.
We haven't yet had a case, because we can see that very well-resourced countries are clearly, it's difficult to contain this virus.
Bila shaka kuna wasiwasi kwetu sote, hata sisi Afrika Kusini, japo bado hatujapata kesi yoyote.
I think, currently the World Health Organization is following the strategy of containment.
Lakini tunafuatilia kwa makini sana kwa nchi zilizoendelea namna zinavyokabiliana kuzuia kusambaa kwa korona.
In other words, they believe that the global health community can contain this virus, and we have to pursue this. Yeah, so as I mentioned, I think what was fortunate is that we'd really been monitoring the situation from the beginning.
Kama nilivyoeleza hapo awali, kwa bahati nzuri tumekuwa tukifuatilia hali hii tangu mwanzoni na tunatambua kwamba huu ni wasiwasi wa kimataifa.
So when we realized this was an international concern, we were quite quick to really, the first thing we did was issue guidance to clinicians in terms of what is the case definition and what are the signs and symptoms to look out for.
Na jambo la kwanza muhimu tulilolifanya ni kutoa mwongozo na kuchukua hatua za kuelezea ugonjwa huo pamoja na dalili zake.
And then, really having practical processes for isolation of cases, treatment of cases, and guidance on making the diagnosis.
Na vile vile tunaangalia kesi mbalimbali zinazofanana na virusi kama hivi, namna zilivyotibiwa na watu walivyojikinga.
And also as part of that, really strengthening the surveillance at the ports of entry, which we know is not 100%.
Ni sehemu ya kuimarisha mpango wa namna tunavyoweza kudhibiti kusambaa ugonjwa, japokuwa sio 100% kwamba watu wanaweza wasiambukizwe kwa kuzuia kutoingia nchi moja hadi nyingine.
People can be incubating and still come into the country, but that's also an important part to try and collect or identify cases early.
Ninadhani itasaidia tu ikiwa watu watagunduliwa mapema iwapo wana virusi hivi na kuanza kupatiwa huduma za afya.
I think another really important part for South Africa was getting our laboratory up and running to do the
Na maafisa wa China wametangaza marufuku ya muda kwenye uuzaji wa nyamapori kwenye soko katika mji wa Wuhan. Hii sio mara ya kwanza masoko haya kusababisha magonjwa ya aina hii, na pia wataalamu wanasema inaonekana haitakuwa mara ya mwisho. Fuatilia ripoti hii ya Abdushakur Aboud kutoka chumba chetu cha habari.
Nyama ya wanyamapori haipatikani hivi sasa kwa ajili ya mlo baada ya maafisa wa China kupiga marufuku masoko ya kuuza nyama ya wanyamapori. Maafisa hao wamefunga kwa muda masoko yanauza chakula kinachotokana na wanyamapori. Hatua kama hiyo ilichukuliwa mwaka 2002 baada ya paka kwenye soko la wanyama hai huko kusini mwa China kuambukiza watu na virusi vya SARS na kusababisha vifo vya watu 800. Daktari wa wanyama William Karesh ni makamu rais wa muungano wa huduma za afya ya wanyama EcoHealth Alliance.
Very disconcerting that we can't seem to learn this lesson about where this risk is coming from.
Inakera sana kuona kwamba hatujifunzi kupitia somo la kufahamu mahala hatari iliyopo.
Anasema soko la wanyama hai linajaza wanyama kwa pamoja kwa wingi katika eneo moja dogo. Hali hiyo bila shaka ni mazingira wazi ya kusambaza ugonjwa.
Now, most animals, of course, are not infected and are not shedding viruses, but it only takes one or two.
Hivi sasa wanyama wengi hawaambukizi na hawasambazi virusi, lakini inatosha tu kwa mnyama mmoja au wawili pekee kuambukiza mtu, na wanapoletwa kwenye soko mahala ambako wanyama wamejazana, kuna wanyama wengine wa aina kama hiyo, hivyo basi wanaweza kuanza kusambaza virusi.
And as they come to a market where it's crowded,
Karesh anasema masoko ya nyama ya wanyamapori inaweza kukuza magonjwa mapya kwa sababu inawakutanisha pamoja wanyama na vijidudu vyao ambavyo katika hali ya kawaida havikusanyiki pamoja, na ni fursa nzuri kwa vijidudu hivyo kuambukiza mnyama wa aina nyingine. Maelfu ya wanyama wanapita kwenye masoko haya kila siku, na kuna maelfu ya masoko ya aina hii kote duniani ambako kuna mamilioni ya wanunuzi. Kutokana na idadi kama hiyo, Karesh anasema nafasi ya kirusi kimoja kupenya hadi kuingia kwa binadamu ni kubwa sana. Karesh anasema sio kawaida watu kwenda kununua nyama katika masoko ya nyama hai, lakini pale ambapo hakuna jokofu, wengi wanaona ni afadhali kuwa na hakika unanunua nyama iliyo fresh.
so it's almost safer to see an animal that's live. It's alive, it's healthy, no one found it dead on the road and now is trying to sell it to you as good meat.
Aglabu ni salama kumwona mnyama aliye hai. Unamwona akiwa hai na ni bora kwa afya. Una hakika hakupatikana amekufa barabarani na sasa anajaribu kukuuzia kama nyama freshi.
So there's rational reasons why that exists. But that world is also changing.
Karesh anasema sehemu mbalimbali za dunia maduka makubwa ya chakula yani supermarket yanachukua nafasi ya masoko yanauza vyakula vya wanyama hai. Huenda basi bidhaa hizo za dukani si za kuvutia hivyo kama masokoni, lakini mwisho wa siku kila mtu yuko salama. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Watoto wawili mapacha waliokuwa wameungana kifuani hadi kwenye tumbo hivi sasa wanaishi maisha ya kawaida. Ni baada ya kufanyiwa upasuaji wiki kadhaa katika hospitali ya taifa Nigeria. Na wataalamu wa afya wanasema upasuaji huo ulikuwa mgumu katika kuwatenganisha mapacha hao. Khadija Riami anaisoma ripoti kamili.
Hii ni fursa nzuri ya kuishi maisha ya kawaida kwa mapacha wawili wenye umri wa miezi 17, Goodness na Mercy, ambao walizaliwa August 2018 wakiwa na hali isiyo ya kawaida, ambapo mapacha hao waliungana kuanzia kifuani hadi tumboni. Mama yao Mariam Martins alisema hali ya mapacha hao haikugundulika wakati wa ujauzito.
None of the scans showed that they were joined.
Hakuna picha hata moja ya scan ambayo ilionyesha walikuwa wameungana.
The doctors didn't know that they were joined. They only told me that they're in one place, that they are using one placenta.
Madaktari hawakujua kuwa wameungana, waliniambia tu wako pamoja katika mfuko mmoja wa uzazi.
Wasichana hao walipelekwa katika hospitali ya taifa kutoka kituo cha afya cha Nasarawa ambako walizaliwa kwa njia ya upasuaji. Katika hospitali ya taifa, madaktari wa watoto na wataalamu wa afya waliwaangalia kwa makini kesi yao na kuwashughulikia kwa takriban mwaka mzima kabla ya kupanga kuwatenganisha. Wakati wa kipindi hicho, Mariam anasema kurudi nyumbani bila watoto wake ilikuwa ni jambo gumu sana.
When I came back, myself, I didn't want people to come and see me.
Niliporejea nyumbani, sikutaka watu waje kuniona.
I was ashamed of myself.
Nilikuwa naona aibu sana.
I felt I've committed a big abomination.
Nilidhani nimetenda kosa kubwa. Wakati huo sikufahamu kuwa hili pia hutokea katika sehemu nyingine.
I felt I didn't, at that time, I didn't even know that it happened in some places.
Nilidhani mimi nilikuwa wa kwanza kuzaa watoto walioungana.
I thought I'm the first.
Nimefanya nini mpaka niadhibiwe kama hivi?
What have I done for me to be punished in this way?
Watu waliponifata nilihisi kama wananikejeli. Ilikuwa aibu.
Wasichana hao ni wa kwanza kutenganishwa na kituo kinachoendeshwa na serikali nchini Nigeria, na upasuaji ukawa na matokeo mazuri. Upasuaji wa mapacha ulidumu kwa saa kadhaa, ulifanyika Novemba mwaka jana na kushughulikiwa na timu ya wataalamu wa afya 78. Wasichana walikuwa wakifuatiliwa kwa karibu sana na mamlaka ya hospitali kwa kuona kama watakuwa na tatizo lolote baada ya upasuaji, kabla ya hatimaye kuruhusiwa kwenda nyumbani mwezi Januari mwaka huu. Emmanuel Ame ni daktari wa watoto ambaye aliongoza timu ambayo ilifanikisha kuwatenganisha mapacha hao.
For them, the size of the liver that was there really
Kwa watoto hao, ukubwa wa ini ulikuwa ni sawa na maini mawili ambayo yameunganishwa pamoja. Katika kuwatenganisha, tulikuwa na vifaa vya kisasa ambavyo vilitusaidia kuwatenganisha haraka bila wao kupoteza damu nyingi.
Hali ya kuwa na mapacha walioungana ni jambo la nadra sana. Katika kila watoto 200,000 wanaozaliwa, basi mmoja atakuwa ameungana na mwenzake. Waziri wa afya wa Nigeria anasema mafanikio ya kuweza kuwatenganisha mapacha wa kina Martins ni ushahidi wa dhahiri kwamba mfumo wa afya Nigeria ni mzuri.
We have demonstrated to ourselves that yes,
Tumeonyesha kuwa sisi ndio tunaweza kufanya hili, na hilo linatunyanyua na kuongeza imani katika sekta ya afya humu nchini.
Kila mwaka raia wa Nigeria wanatumia mamilioni ya dola kupata fursa ya huduma za afya nje ya nchi. Mamlaka za afya nchini Nigeria zinataka kubadili mwenendo huu. Khadija Riami, VOA, Washington.
Je, unafahamu kwamba watu wengi hawajui kupiga mswaki vizuri? Kutopiga mswaki vizuri kunaweza kusababisha madhara kwa meno na ufizi wako, sawa na kutopiga mswaki kabisa. Watu wengi hawapigi mswaki kwa muda unaohitajika, hawatoi uchafu kati ya meno na hawaendi kumwona daktari wa meno mara kwa mara. Unahitaji kupiga mswaki kwa angalau dakika 2. Hivyo unahitaji kupiga mswaki meno na maeneo kati ya meno na ufizi, ulimi wako pamoja na upande wa juu wa mdomo. Huna haja ya kuwa na mswaki maalum. Unahitaji mswaki mzuri hodari tu unaobadili mara moja kwa mwezi.
Je, unafahamu vitu muhimu ambavyo unatakiwa kufanya ili kulinda afya yako? Acha kuvuta sigara. Ukifanya hivyo, utaepukana na matatizo ya moyo na mapafu. Jaribu kuonana na daktari wako kila mwaka. Hili itakusaidia kugundua matatizo yoyote ambayo yanaweza kujitokeza. Lala usingizi wa masaa ya kutosha yasiyopungua 6. Hii inasaidia sana ngozi na akili yako kufanya kazi vyema. Jaribu kuepuka jua la saa 4 mpaka saa 8, na kama ukiwa nje, vaa vitu vinavyolinda ngozi yako. Fanya mazoezi kwa japo dakika 30 kwa siku. Kula mlo mzuri bila kusahau matunda na mboga mboga.
Mpaka hapa ndiyo nakamilisha kipindi cha Maisha na Afya kwa leo. Iwapo una swali kuhusu mada ya leo, tembelea mtandao wetu voaswahili.com. Kumbuka kupima afya yako ili kuboresha maisha yako. Kutoka Washington DC, mimi naitwa Mkamiti Kibayasi.